Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kwenye hatari yoyote unaweza kujikuta unafanya kitu ambacho hujategemea. Sasa abiria mmoja ambaye hana uzoefu wa kuendesha ndege amefanikiwa kuiongoza ndege ndogo na kutua kwa usalama kabisa jijini Florida nchini Marekani. Hiyo ni siku ya jana baada ya rubani wa ndege hiyo kuugua ghafla akiwa hewani. Ndege hiyo ya binafsi ilikuwa na abiria wawili pamoja na rubani, ambapo abiria mmoja alisogea kwenye mitambo na alisikika akiwaambia waongozaji ndege walioko ardhini kuwa hajui nini cha kufanya. Memnukuu amezungumza na kusema kwamba nimekutwa na hali ngumu, rubani wangu hajiwezi na sijui kuendesha ndege. Wafanyakazi waliokuwa zamu kwenye kitengo cha uongozaji ndege walianza kumpa maelekezo abiria huyo jinsi atakavyoishusha na alifuata kwa makini maelezo hayo. Mwongozaji ndege alisema, alikuwa anazungumza sasa, alinukuliwa akizungumza, jaribu kushikilia sehemu hiyo, mabawa yawe kwenye usawa na angalia kama unaanza kushuka. Tahadhari, fanya hivyo. Sukuma mbele hizo sehemu za kuongoza na shuka taratibu, alisikika muongozaji mmoja akimueleza abiria huyo. Jaribu kuilenga pwani kwa kaskazini au kusini, tunakutafuta. Hatimaye abiria huyo alifanikiwa kutua katika uwanja wa kimataifa wa Palm Beach jijini Florida. Haya ni maneno ambayo yameweza kurekodiwa ambapo wanazungumza Kiingereza, ila huyu abiria alianza kuongea na kusema kwamba nimekutwa na hali ngumu, rubani wangu hajiwezi na sijui kuendesha ndege. Na unapoona mara ya pili mtu anayejibu huyu sasa ndo kiongozi, sasa mfanyakazi ambaye alikuwa zamu kwenye kitengo cha uongozaji ndege, ambapo alianza kumpa maelezo akamwambia kwamba jaribu kushikilia sehemu hiyo ya mabawa yawe kwenye usawa na angalia kama unaanza kushuka, tafadhali fanya hivyo. Sukuma mbele hizo sehemu za kuongoza na shuka taratibu. Huu ndo mara ya kwanza huyu mwongozaji aliweza kusema, na mara ya pili akaanza kumueleza kwamba jaribu kuilenga pwani kwa kaskazini au kusini, tunakutafuta. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo utasikia kwa Kiingereza akiwa anazungumza. Basi endelea kufuatilia Kismat kwa habari za kila siku.
I have no idea how to fly the airplane, but I'm in the air at 9100.
Number 333 Lima Delta, roger, what's your position?
I have no idea. I can see the coast of Florida in front of me, and I have no idea.
Number 333 Lima Delta, do you know how to operate the transponder? Can you squawk 7700?
He is incoherent. He is out.
Number 3 Lima Delta, roger, try to hold the wings level and see if you can start descending for me. Push forward on the controls and descend at a very slow rate.
Yeah, I'm descending right now at 550 feet a minute, passing 8640.
Number 33 Lima Delta, roger, and continue the descent and try to level off at 5,000 feet.
10-4, what heading do I need to be at? Give me a compass heading, because I have no control. All my electronics went when we went in the roll.
November 3 Lima Delta, maintain wings level and just try to follow the coast, either north or southbound. We're trying to locate you.
10-4, passing 8600.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.